Unajua siri ya mafanikio sio kuwa studio kubwa, sio kuwa labda unakutana na wasanii wakubwa. Mimi nachoamini kwamba ni kupiga beat kali. Kama producer you have to make a hit. Yani always mimi huwa napenda kufanya wow. Yani kila kitu ambacho napenda kukifanya napenda mtu asikie aseme, "Ah, huyu jamaa kafanya kitu gani?" Kwa hiyo kile kitu mimi kinanifanya kila siku nifanye vitu vipya. Kwa hiyo ukiangalia kati ya kazi nilizozifanya kuna ngoma kama ya PATORANKING na RICH MAVOKO na PATORANKING. Kuna watu wanauliza, jamaa katumia sample ya mdomo kafanya kitu fulani fulani, unaona? Lakini ile mimi nafanya kwa sababu napenda kutengeneza vitu tofauti, kwa sababu jua muziki umekua sasa hizi. Ngoma unaweza kufanya leo ikaja kusikika South Africa, ikasikika Nigeria, ikasikika dunia nzima. Kwa kama utafanya kitu kwa kuangalia Tanzania tu na muziki umekua na watu, ukiangalia media zimekuwa kubwa, watu ngoma zinapigwa trace, zinapigwa machaneli makubwa huko duniani. Kwa hiyo inakuwa ni rahisi kama wewe ukifanya kitu kizuri watu hata kule kuona, kuna jamaa fulani anaitwa S2 KIZZY anaweza nikafanya naye kazi kwa sababu ana creativity na anafaa. Kwa hiyo ni kujituma, kupenda unachokifanya, kuwa na creativity, kuheshimu pia kile unachokifanya. Mimi kitu cha kwanza ambacho msanii akinicheki ni kwamba aje studio tuangalie tunafanyaje, namsikiliza kitu chake, naangalia, tunaangalia, tunaongea, kwa sababu mwisho wa siku muziki ni biashara ujue. Akanipigia simu tunakuja, naangalia kwanza kitu ambacho yeye anacho kabla hatujaongea biashara. Ana kitu hiki, okay, na kitu fulani, nachanganya na idea zangu mimi, naangalia okay, basi baada ya hapo tunaangalia tunafanyaje, tunashirikiana kupata kitu kizuri. After that tunaongea biashara yetu, tunafanyaje hiyo kazi na kwa misingi ipi. Yo, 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 it's your boy S2K, S2 KIZZY Zombie himself from Switch Music Group SMG, Switch Studios. Bwana, unatazama Kaskazini Mix. Usisepe. You get.